Hello guys, good morning, good evening, good afternoon or good night wherever you are watching from. Kama kawaida, it's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. And to my loyal fans, bila kusahau, Mungu bless tu sana. So guys, kama bado sijaendelea, nataka tuongelelee this developing story cause siwezi ongelea kitu outside the topic. Tunaongelea kitu inaendelea, na unajua ndio uongelee kitu, unaongelea venye mambo hii iko. Sijatoa nje na si eti naongelea story ya Ruto ama ya nani. So guys, before niendelee, kuna mtu alikuwa anasema, "Oh, Doreen sijui na weusi ni nini." Wacheni tu yeusi ka hivi. Mi sita bleach, I can't. Nakaa tu vizuri nikiwa mweusi hivyo. So mambo ya kutaka ni bleach, I won't. Hata nikibleach mtaanza kusema mkorogo. We know you fans. So guys, nataka niseme hivi. Kuna history ya nani anaitwa aje? Charles na Ibrahim. Niwaulize tu swali, nataka tujadili. Sitaki vita, sitaki vurugu. Venye unaelewa si venye naelewa, si venye yule mwingine anaelewa, si venye kila mtu anaelewa. Huyu Charles mwanzo kabisa na Ibrahim, mnakumbuka wakikidnapiwa. Then Charles akienda mission, you saw what happened. Akisema oh, sijui amepigwa risasi akapelekwa hospitalini. Kidogo kidogo akachanga pesa zikaenda hospitalini. Charles kutoka huko sijui nini nini akakuja kudanganya alikuwa wapi? Akudungwa, alikuwa mission. Akaenda. Akakuja kwa studio, akakuja akapatia nani Elvis sumu, mnakumbuka vizuri. Aya, wakufuatilia maneno akamuokoa akatoka huko tena akakuja kusema nini? Alikuwa mission. Sasa leo hii amerudi kwa studio eti ako kwa mission ya mashetani. Ni sawa, hii story za Illuminati zimeanza nini? Juzi tu, hata wiki moja haijaisha. Niwaulize, miezi 8 yote, stop it baby, stop it. Miezi 8 yote wamekuwa kwa msitu. Nani alikuwa anawarushia ama kulikuwa na nyani kule ilikuwa inawarushia mapera? Nani alikuwa anawapea food? Juu wanakaa vizuri. Eh? Charles anakaa vizuri, Ibrahim amenona na katumbo. Ilikuwa aje? Nani alikuwa anawapea food before sasa waingie Illuminati a week before this week, cause week ijaisha ni siku kadhaa. Nani alikuwa anawarushia matunda? These people wamekuwa kwa mission, ni nyinyi mnabeba ufala. Charles amekuwa mission, Ibrahim amekuwa mission. We, mara ya kwanza mnakumbuka Ibrahim vizuri. Ibrahim akiwa ametekwa nyara kule the other time, I think it was area 1. Akiwa kule area 1, Ibrahim tukaonyeshwa akivurugwa, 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 sijui akapigwa kichwa, akawa ameshonwa nini bandage kichwa mzima ati damu. Sasa sisi bado tunatafuta Charles, tunamwona ati ako kwa ofisi ya OCS, eti alikuwa rescued, ati Charles alimrescue ama nani alimrescue, sijui ni OCS ama alikuwa Charles. Eti sasa ameenda kupewa kazi kwa ofisi yenye ilikuwa ya OCS gaidi. Guys, hivi vitu zina add up kweli? Ni maswali tu nataka tu tuulizane, juu mimi hata vitu zingine sielewi. Leo hii eti wamekuja kwa studio wanakaa vizuri, wameingia Illuminati, wanataka kujoin kina nani? Kina Champewa wajoin, ni sawa, inaeleweka. Ibrahim alikuwa mission ama ilikuwa kufake? Ilikuwa kufake. Huyu Ibrahim si tuliwaona last time wakiwa wamelala hoe hai. So in short, Ibrahim na Charles walikuwa mission ya kutafuta pesa, watu wakomboka. So in short, hao watu walikuwa mission. It's either ni sisi walikuwa wanabeba ufala ama walikuwa wanabeba team Senior Dave ufala. Okay. Wamekuwa wakitafutwa wakitafutwa. Wametoka wapi? Nani aliwaokoa? Juu Dave hajai tupostie video kutuonesha kama ameokoa Charles ama Ibrahim. Sana sana Ibrahim, but kuna ile tu clips tulikuwa tuna leak huku nje. Watu wakisema tumeona Ibrahim, tumeona Ibrahim. So kumaanisha watu wamekuwa wakiishi maisha mzuri. Ni sisi tumekuwa tukibeba ufala, wamekuwa wakiishi maisha mzuri na walikuwa mission kutafuta pesa. Ama guys, mnaona aje? Sina ubaya, ni tujadiliane tu. Juu hata mimi mambo na stories za kusema Illuminati sijui ni nini, mimi hata huwa siamini kama hizo vitu zina exist. Nasikianga tu kwa mtandao na huko. But kusema tu ukweli, Ibrahim ako mission. Mnakumbuka kuna wakati walisema anaitwa nani? Kuna watu walikuwa wanaitwa aje? Chiwawa. Kuna majina watu walikuwa wanaita Ibrahim, sijui Chiwawa ni nini nini. Chiwawa ako mission. Because the other time wakianza mission alikaa ni kama hataki kuenda area 1, it's like alikuwa anaogopa ogopa hadi akaita Freddy akaenda. So in short, hawa jamaa wamekuwa mission. Wamekuwa kazi, ni magaidi. Wamekuwa wakifanya kazi pamoja.
Anyway, ukistaajabu ya Musa utaona ya YouTube. Mimi sijui mawazo yako ni yepi. Wewe unafikiria vipi? Najua kuna watu watasema, oh, Doreen wacha ujinga, watu walijoin Illuminati. Nimesema Illuminati, story Illuminati wameanza nini? Ni juzi. Siku tatu nne hazijaisha story ya Illuminati ikianza. Wamekuwa wapi hizi siku zote? Wamekuwa wapi hizo siku zote? Inaweza kuwa ni ukweli zile pesa wamekuwa wakichanga za sijui zile Champe alikuwa anaitisha wakiwa na babu, babu anaitisha Bravo. Inaweza kuwa ni Ibrahim na Charles walikuwa wanakula zile pesa. Hebu tu connect two dots. Unajua wakati walikuwa kule, ulikuwa unasikia ati sijui babu anataka pesa fulani, babu mganga. Oh, sijui babu anataka pesa fulani, babu anataka 500,000, Champe nani? Anaitwa aje? Sorry. Bravo anatoa 500,000. Mnakumbuka akitoa mpaka ikifika milioni ngapi? Mnakumbuka pesa zote zenye alikuwa anatoa mpaka akisema sijui ameuza nini nini. Inaweza kuwa ni Ibrahim alikuwa anakula na Charles. Tuseme tu ukweli guys. Hebu tufunguke tu akili. Juu hizi vitu tumekuwa tukiwatch wote. Ama ni nini inaendelea? Fungua akili, anza kufikiria kutoka huko. Sijui ilikuwa mwezi wa pili ama lini. Inaweza kuwa watu ndio wamekuwa wakikula pesa wakiwa na huyu babu Charles na Ibrahim. Juu nimwambie vizuri mkumbuke, Charles mara ya kwanza alidanganya mguu umefanya nini? Imeumia, kumbe haikuwa kuumia. Kuna pesa zilipeanwa kule tukasikia walikuwa wamepanga na madaktari. Zile pesa zikapotea hivyo, hata hakuna mtu alifuatilia. Kidogo kidogo akakuja kupeana sumu. Wewe unaweza pea mtu sumu ukisema tuko undercover. Unaweza pea mtu sumu ukisema ako undercover, what if akufe? Hey, kuna story fiche hapa, sijui nani atatuchambulia. Online DCI is hello. Tukutane comment section. Leo sifungi comment section. Wacha ikae tu venye iko hivyo. Lakini watu wa matusi please, mimi sitaki matusi. Ukitusi na delete, ukinitusi tu na delete. Kuna mwingine ananiambia nakaa black. Siwezi bleach please. Na story na mapepo nini nini, I think nitaingia live kesho tuongee. Juu leo nilikuwa niingie live sihisi poa, nimechoka, I'm tired. So kesho nitaingia live. Kila mtu atoe maoni yake, kunaenda aje. Na nilisema this time hakuna kuchomea watu. Wale mnaamini wamepotea tutawasave aje? Mwache kutusi, sijui mnatusi huku mnatusi, wale mnatusi, what if ni your mother? Mnatusi malaika wao sijui nini nini. Hizi vitu ndio ilikuwa tukae chini tuongelelee. Ni ukweli malaika ako Illuminati? Na aliingia aje kule? Haya ni maswali ambayo nafaa tujadiliane. Na kama ako kule tunamsave aje? What if kama alikuwa ni sister yako utamsaidia vipi? Inafaa umtusi hivyo. Unajua tukiendelea hivyo, what if aifungue live akuja ajinyonge mbele yenu, mtabeba malaana. So inafaa tuchunguze hiyo maneno tujue kunaenda aje, cause mimi hata niko confused. Ukiangalia Jerry waliongea na Malaika muda mrefu sana. Na ukiangalia Jerry na Jerry ametoboa siri za Senior Dave mingi mpaka za ndani. So Dave, in case you watch this, ukae ukijua hata Jerry kuna siku atakusaliti venye alifanyia Malaika. Aka after kuongea hizo siri zote akatrick Malaika, wakafanya nini? Wakaingia live. Malaika ako live anamngoja, yeye amekuja live huko. Akaamua kuchoma. Sasa akatoa zile, ni mjanja, shetani ni muongo. Badala atoe zile messages zenye wamekuwa akiongea audio call, akaamua kutoa zile negative ndio haribie nani? Malaika. Huyu Jerry, huyu Senior Dave amwendi naye mbali, atakuharibia. Atakuharibia. Hebu mwende msikize zile live zenye Malaika amekuwa akipin vile vitu zenye nani ameongea Jerry zote. So hapa unashindwa utetee nani? In short, huyu Jerry anatumika kuhangaisha Senior Dave na kuhangaisha nani? Malaika. Mimi hapa sitaki kusema ati Dave ni mbaya ama Malaika ni mbaya. Ukweli utakuja uwazi na itakuwa kitambo, very soon. Mungu aliye juu hatalala. God, yani Mungu tu ako kazini. That's why nimewaambia mwache mambo mingi, mjiingize kwa maombi, mwanze kuomba, tuombe, tuombe, tuombe. Kazi yako ikuwe kuomba, hata kama uko single room. Nimesema pale unalala, pale nyuma penye unalala hapo kwa kitanda, kaa hapo, wacha ikuwe holy place. Wacha ikuwe wakati mlimani kwa maombi. Kwa nimesema YouTube usiamini kila mtu. Unaamini pastor, huyo pastor kumbe ni mkora. Utaamini YouTuber fulani, kumbe huyu YouTuber ni mkora. Utaamini mtu fulani, kumbe huyu mtu pia ni mkora. Eh? Saizi ukitaka kuamini watu, waamini 50%. Mimi hata usiniamini. Nimesema muamini kile Mungu anasema anafanya na anatenda. Unaona? Na kama mambo imekuwa ngumu kabisa, mvae magunia. Ni verse, kuna verse inasema watu wavae magunia waingie milimani. Mkiendelea hivi mimi Itabidi nivae gunia. Gunia ni 50 bob. Nitavaa gunia na nikuja hapa live na gunia. Tuombe kabisa, maana Biblia inasema kukiharibika vaeni magunia muingie milimani. Itabidi sasa. Anyway, guys, mkuwe na siku njema, nawapenda sana. Thank you so much for watching. Be blessed. Na stay tuned for another video. In case nipate time kesho tutaingia live. So bye.